Amani yalitabiliwa kwamba yatatokea, ishara zake kurudi kwa Yesu.
Asante. Bwana asifiwe tena mtazamaji, nataka nikwambie ya kwamba nataka kuweka sawa hili swali wala hii fundisho ya kwamba baada maneno ambayo tunaongelea ama maneno ambayo tutakuwa tukiongelea, yani baada ya mtu kufanywa ama kufanya mashishi, baada ya kuzikwa huyu mtu, kuna ruhusa tena. Wengine wanafika mahali wanasema wanaenda kumfanyia matambiko, wanaenda kumfanyia na ibada, wanaenda kumfanyia katika mila na itikadi za kimila na ya kidini. Hiyo ndiyo nataka niseme ya kwamba haina ruhusa katika sehemu la Mungu ama katika watakatifu. Baada ya mtu kufanyia mashishi, hana tena sehemu nyingine ambayo sisi tunaenda kaburini tuende tukafanyie tambiko, tumefanyie sadaka. Hapana, hiyo itakuwa imeisha. Atakapokufa, utakapomzika, mambo yake Biblia inasema ya kwamba aliyekufa matendo yake itafuatana pamoja naye, hana tena thawabu tena katika maisha, mizigo yake, ubaya wake wote unasaulika. Sasa hayo ndiyo nataka niwaweke sawa katika maishani mwetu. Tuangalie baada, je, ni mtu aliyekufa baada ya kufanya mashishi, kuna uwezekano tena wengine warudi nyuma waende wamfanyie ibada wala matambiko wala sadaka? Hapana, hayo Biblia hairuhusu katika jina la Yesu. Hapana. Na mtu aliyekufa inastahili afanyiwe sadaka ama hapana? Siku ya leo hiyo ndiyo topic ambayo tutaongelea. Nataka siku ya leo tutaangalia maandiko ya Mwenyezi Mungu matakatifu. Biblia inasema nini katika wafu, ama Biblia inasema nini katika mtu aliyekufa? Biblia inasema nini katika kanisa kufanya ibada, kufanya makumbusho? Siku ya leo nataka tuongelee hiyo mada, ndiyo siku ya leo ndio nataka tujadiliane kama mtu aliyekufa ni halali kila kitu iwe sawa katika maishani mwake ama hapana. Sasa hayo ndiyo siku ya leo tutayazungumza katika jina la Yesu, kwa maana Yesu Kristo anaweza katika kila jambo. Na wacha nifungue maandiko matakatifu katika Mhubiri na 9 mstari wa 5, tuone mstari mdogo wa 5, tuone Bwana Yesu anasema nini katika huo mstari. Karibu msomaji ukasome tuone katika utukufu wa Bwana.
Biblia ni Mhubiri 9 kuanzia 5. Biblia inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Yes.
Wala hawana ijara tena.
Yes.
Maana kumbukumbu lao limesahaulika.
Amina. Hapa neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba mtu aliyekufa hajui neno lolote. Mtu aliyekufa hawezi kujua kitu ambaye anaweza fanya. Mtu aliyekufa hajui hata kitu ambaye kinaweza endelea katika dunia hii. Sasa hapa tunaona ya kwamba kumbe sisi watu ambao wanasema ya kwamba tunaenda kutoa ama tunaenda kufanya ibada katika mtu aliyekufa, kumbe tunafanya kinyume na neno la Mungu. Kumbe tunafanya kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu alituruhusu ya kwamba mtu aliyekufa afanyiwe sadaka ama afanyiwe ibada yoyote, mambo yake itakuwa imedharauliwa ama maisha yake itakuwa imedharauliwa. Hana ijara tena katika watu walio wazima. Hatuna wakati hata tuende tumfanyie ibada, hatuna wakati tuende tumtolee sadaka, hatuna wakati tuende tukijifariji katika moyo wake. Hata atubwe asipotubwa, hiyo si suluhisho ama si kazi yetu, bali mtu aliyekufa hana sehemu yoyote katika walio hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio nataka tuzungumze siku ya leo. Hiyo ndiyo mada, aliyekufa ana kibali ama anaruhusa tena afanyiwe ibada ama hapana. Nataka tusome katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 49 mstari mdogo wa 7. Bwana Yesu asema nini katika hayo?
Kitabu ni Zaburi 49 kuanzia 7. Biblia inasema, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Hakuna mtu awezaye kumkomboa mtu katika makosa,
wala kumpa Mungu faida kwa ajili yake,
wala kumpa Mungu faida katika ajili katika mambo fulani. Hapana. Hapa neno la Mungu linaongea kwamba Mungu ama mwanadamu hawezi kukomboa mtu katika dhambi zake, ama mtu hawezi toa sadaka wala pesa zako Ili uende ama uende ufarijiwe katika mambo fulani. Hapana, wewe nafaa. Mtu aliyekufa hawezi kutolewa sadaka. Mtu aliyekufa hana ijara tena. Wengine wanasema ya kwamba wanatoa sadaka ili asamehewe dhambi. Hapana, la hasha. Maandiko imekataza, neno la Mungu limekataa ya kwamba aliyekufa hana ijara tena na hajui neno lolote na hana faida tena katika walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili neno la Kristo lenye nguvu na uzima katika maishani mwetu linaongelea kwamba walio hai wanajua ya kwamba watakufa na waliokufa hawajui neno lolote. Sasa hapa neno la Mungu linakuonyesha kwamba sisi tulio hai kumbe tuna faida katika machoni pa Mungu. Sisi tuna faida katika maishani mwetu. Sisi tuna faida katika kila jambo. Kumbe aliyekufa hana sehemu yoyote. Kumbe aliyekufa hana ijara yoyote. Kumbe aliyekufa hajui neno lolote. Kumbe aliyekufa hana ibada ama hana kumbukumbu tena katika maishani mwake. Kitabu ya pili nataka tuone tena. Leo naongelea ibada ya wafu. Je, ni halali aliyekufa tumfanyie sadaka ama tumfanyie ibada? Hapana. Siku ya leo nataka tuongelee katika haya maneno ya Zaburi 146 mstari mdogo wa kuanzia ama wa kwanza, tuone Bwana Yesu asema nini katika haya maneno.
Kitabu ni Zaburi 146. Biblia inasema, haleluya. E nafsi yangu, umsifu Bwana.
Yes. Yes.
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi.
Nitamsifu Bwana katika muda ninayoishi.
Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
Nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Hapa neno linaonyesha kwamba kumbe aliye hai ndiye ana uwezo wa kumwabudu. Aliye hai ndiye ana nafasi ya kumsifu Bwana. Aliye hai ndiye ako na nafasi ya kuomba. Aliye hai ndiye ana nafasi ya kuomba msamaha machoni pa Mungu. Kumbe aliyekufa hana sehemu. Aliyekufa hajui neno lolote. Na je, watu ambao wanaenda katika makanisa, mashehe, mabishop, mareverend na mashemasi hawa wanasema tunaenda kufanya ibada. Je, hii ibada ni ya Kristo ama iko kinyume ya neno la Mwenyezi Mungu? Malizia tuone.
3. Msiwatumainie wakuu,
Tusiwatumainie wakuu, hata licha anakupoteza, lakini usimtumainie.
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Wala binadamu ambaye hana uokovu katika maishani mwake.
4. Pumzi yake hutoka
Maana huyo mtu pumzi yake hutoka tena urudia udongo wake.
hurudia udongo wake.
Bwana asifiwe. Yaani mtu kumbe kuna pumzi inatokana ndani mwake, inatoka katika ndani yake, alafu huyu mtu pumzi ikitoka ndani ya huyu mwanadamu, naye anakuwa marehemu. Na ukisoma maandiko ikasema ya kwamba pumzi ya Mungu katika mwanadamu ni taa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na itakapokuwa taa ya Bwana wetu Yesu Kristo, uchunguza yote iliyo ndani ya mwanadamu, kuyapima yote. Sasa pumzi hii ikitoweka katika ndani ya mwanadamu, haya maneno nilishayafundisha kwamba pumzi ya Mungu katika mwanadamu ni taa ya Mungu. Sasa pumzi ya Mungu tena imetoweka katika mwanadamu, huyu hana ishara, hana faida tena katika machoni pa Mungu, hana ishara, hana faida tena katika walio hai. Sisi tulio hai tunajua kwamba tutakufa, lakini aliyekufa hajui neno lolote. Sasa hakuna ibada ama hakuna maana ya kumfanyia ibada, hakuna maana ya kumuendea kumtolea sadaka, hakuna maana ya kumtolea sadaka. Hata mwingine anasema ya kwamba, hata mashehe wengine wanasema ya kwamba na mtu aliyekufa waende wamtolee sadaka ili asamehewe dhambi, ili Mungu ampokee. Hiyo ni imani potofu na ni ya kishetani, pamoja ni ya kidini, pamoja na mila za kikwenu na kikwetu. Hiyo ndiyo inasababisha Mungu hawezi kukaa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Na mstari mwingine Zaburi, tuone Bwana Yesu asema nini. Maana tukisoma Biblia inasema ya kwamba na Mungu alivyoumba ulimwengu, Biblia inasema mpendwa, hakutarajia kwamba mwanadamu hata hapaa kukuwa na kifo ama hii kukuwa na mauti, lakini kwa ajili ya dhambi iliyoingia katika shamba la Edeni, katika haya maneno ama katika shamba la Edeni, dhambi ndiyo ilisababisha Mungu akakasirika katika mwanadamu aishi na kukufa. Lakini mapenzi ya Mungu hakukuwa mwanadamu angamie. Mapenzi ya Mungu hakutarajia ya kwamba mwanadamu acha afe katika makosa, lakini ilikuwa mapenzi ya Mungu mwanadamu aishi katika utukufu wa Kristo, aishi kupendana na Kristo, aishi kukaa pamoja na Kristo. Hana ishara tena ya kukua na mauti. Lakini kwa ajili ya dhambi ilipoingia, Bwana akakasirika, ndiposa akaleta hii hukumu ya mauti. Lakini hii hukumu ya mauti tunatumainia kwamba sisi tuliyomwamini hata tutakapolala katika dunia hii tunajua ya kwamba Yesu anaweza. Sasa katika haya maneno nataka tuone ya kwamba licha Mungu ndiye alisababisha, alileta mauti katika wanadamu, lakini ilikuwa mapenzi ya Mungu ama hapana? Na zaidi ya yote Biblia inasema ya kwamba Mungu alipokasirika Katika dunia Mungu akakatilisha ama kwa ajili ya dhambi ama kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu ndiyo ilisababisha Mungu akaleta mauti. Na alipoleta mauti, tunaposoma Biblia ama tunapo maandiko inatuambia kwamba kuna watu waliokuwa wanaishi miaka 900, miaka 500, miaka 700. Lakini sasa Mungu anasema nini katika kizazi hii? Na kwa ajili Mungu anakasirika katika hii kizazi, anasema nini? Zaburi 90 mstari mdogo wa 10. Bwana asema nini kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya maisha yetu? Yesu asema nini? 90 mstari wa 5, mstari wa 10.
Biblia inasema siku za miaka yetu ni miaka 70,
Siku ya miaka yetu ni miaka 70,
na ikiwa tuna nguvu miaka 80,
na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80,
na kiburi chake ni taabu na ubatili.
na kiburi chake ni taabu na ubatili. Hapa neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alipokasirika katika mwanadamu akaleta mauti, akaleta hukumu na dhambi, ili mwanadamu amjue ya kwamba kuna Mungu ama kuna Baba mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Naye akakasirika mpaka akaleta tambi ama akaleta hukumu ya mauti, ili mwanadamu anapomwishia Kristo ajue ya kwamba kuna aliye juu yake, hakuna Mungu aliye juu yake ambaye anafaa muabudu katika roho na kweli. Sasa anasema ya kwamba miaka ya mwanadamu ama miaka ya mtu ambaye anafaa ishi katika dunia ilikuwa miaka 70. Na zaidi ya yote akiisha kuishi miaka 70 anaongezea katika ziada inafika 80. Lakini kwa ajili tunaposoma Biblia katika Agano la Kale inakuonyesha kwamba kuna watu walikuwa wanaishi miaka 120, kuna wengine walikuwa wanaishi miaka 500, wengine wanaishi miaka 900. Hiyo ndio miaka ilikuwa inaendelea. Na zaidi ya yote dhambi ndio ilisababisha Mungu akakasirika ndani ya mwanadamu na akaleta upanga wa mauti. Lakini katika huu upanga Bwana ni mwingi wa rehema, yeye anataka kukomboa. Lakini kwa ajili ya dhambi, jinsi maandiko yanasema kwamba kwa ajili ya kiburi chetu na Mungu anakasirika, hata badala ya kufikisha miaka 70, wewe unafikisha miaka 20 na unakufa, miaka 80 unakufa. Hata mtoto ambaye anazaliwa anakufa katika hiyo siku moja. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba hakika maandiko, na unaposoma maandiko matakatifu inasema ya kwamba Mungu katika taifa la Israeli mwanadamu ama mtoto alikuwa anaishi miaka 100. Mtoto ambaye amezaliwa. Ilikuwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na Isaya 65 mstari mdogo wa 20. Tuone Bwana asema nini katika taifa la Israeli. Watu walikuwa wanaishi miaka ngapi? Na sasa hivi watu wanaishi miaka ngapi? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi. Dhambi ndiyo inasababisha Mungu anakuwa mbali pamoja nasi. Dhambi ndiyo inasababisha Mungu hawezi kukubali sisi. Dhambi ndiyo inasababisha sisi hata Mungu hawezi kukurudia. Dhambi ndiyo inasababisha sisi Mungu hawezi kukaa pamoja nasi. Lakini dhambi hii Mungu alikuwa anasema nini hapa awali? Tuangalie sasa nyuma. Mapenzi ya Mungu ilikuwa inasema nini? Mtu ama mtoto alikuwa anaishi miaka ngapi? Ilikuwa miaka 100. Soma tuone.
Kitabu ni ya Isaya 65 kuanzia 20.
Soma na sauti.
Biblia inasema hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
Apata kuwako tena na mtoto wa siku chache,
wala mzee asiyetimia siku zake.
wala mzee aliyetimia wala hatatimia siku zake.
Kwa maana mtoto atakufa
Kwa maana mtoto atakufa,
mwenye umri wa miaka 100,
maana mtoto atakufa na miaka 100.
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Lakini bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atafanya nini? Atakuwa analaaniwa. Lakini kwa ajili ya dhambi, hapa Mungu anakuambia kwamba hata ona mtoto mdogo alikuwa anaishi miaka ya zaidi ambayo sisi wakubwa inafaa tuishi. Lakini kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya kiburi na kwa ajili ya tamaa za mioyo, kwa ajili ya maisha yetu, Mungu anakasirika pamoja na maisha yetu. Mungu anakasirika katika mioyo yetu. Hata wengine wanafika mahali wanasema aliyekufa, huyu mtu aliyekufa tumempenda sana. Huyu mtu amekufa lakini sisi tumempenda. Hiyo kumbe ni uongo katika machoni pa Mungu. Kumbe Mungu yeye ndiye alilazimisha kuleta mauti katika dunia. Na hii mauti ilikuwa mpango wa Mungu mwenyewe. Haikuwa mpango ya mwanadamu, bali mpango wa Kristo Yesu, bali mpango wa neema ya Kristo. Sasa hapa tunapata ya kwamba Israeli watu walikuwa wanaishi miaka 100. Israeli watu walikuwa wanaishi miaka zaidi ya 100. Lakini tunakuja tunakuwa Biblia inatuambia kwamba alikuwa kama mtu mzima aliyetenda kinyume na mapenzi ya Mungu, alikuwa analaaniwa tu. Alikuwa anapata laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mtoto mdogo anaishi miaka 100. Hiyo ilikuwa inaonyesha ni upendo wa Bwana wetu, upendo wa Mungu.
kati ya mwanadamu, upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Sasa hapa neno linatuambia kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anafungua njia pasipo njia. Mungu wetu anaweza kuokoa wote wanaomwamini. Mungu wetu anaweza uisha kitu ambaye haina uzima ikapata uzima. Sasa Mungu kumbe ana sababu ya mwanadamu aliye hai kumwabudu, si mtu aliyekufa amwabudu Mungu, bali aliye hai ndiye anamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome maandiko, na katika maandiko Methali 10 mstari mdogo wa 27. Yesu anasema nini? Methali 10 mstari mdogo wa 27. Bwana anasema nini? Leo ninaongelea, je, aliyekufa ana uhakika ya kufanyiwa ibada ama ana haki ya afanyiwe ama atolewe sadaka? Maandiko inasema ya kwamba aliyekufa mambo yake imesahaulika. Aliye hai ndiye anajua neno ambalo linaendelea. Methali,
Methali 10 kuanzia 27.
maandiko inasema nini?
Kumcha Bwana waongeza siku za mtu,
Kumcha Bwana kumbe ndio kumuongeza siku za nini? Za mwanadamu.
bali miaka yao wasio haki itapungua.
Bali miaka yao wasio haki inapunguzwa.
28.
Yes, umemaliza. Yaani hapa kumbe maandiko yanaonyesha kwamba kumcha Bwana ndiye inasababisha sisi tunapata miaka mingi. Katika miaka 70 ambayo wamesema tunapata ziada, tunaongezea katika kumcha Bwana. Kumbe wewe ulio hai unayesikia hii sauti, unayemtafuta Bwana, wewe kuwa na imani katika ndani ya Kristo. Kumbe Bwana anakupenda. Kumbe Yesu Kristo anakujua na anakutazama. Wewe kumbe muendee kuongeza katika miaka yako. Muendee upate neema. Muendee ili miaka yako iongezewe katika utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Tuone tena maandiko yanasema nini. Lakini watu wamepotea. Tunafundisha watu katika madhehebu. Tunafanya mambo, tunajifariji katika maisha ambayo si sawa. Kumbe hata Mungu mwenyewe amekasirika katika wanadamu kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya dhambi ambayo sisi tunapitia. Mungu amekasirika katika maishani mwetu. Sasa hapa neno linasema ya kwamba kwa ajili kumcha Bwana ndiyo inasababisha mimi na wewe tuongezee miaka. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 103 mstari mdogo wa anzia penyewe tu tuone Bwana asema nini. Kwa ajili ya makosa ya wanadamu Mungu amekasirika. Hata ameleta magonjwa, ameleta tauni, ameleta shida katika dunia. Mkumbuke maneno ninawaambia kwamba nguvu za Mungu hazimo katika watumishi wa Mungu kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya makosa. Lakini kumbe Bwana hawezi kushindwa na jambo lolote. Mungu wetu anauisha, Mungu wetu anafunda, anaponya kila magonjwa. Lakini kwa ajili ya makosa unapata ya kwamba watumishi wa Mungu hata ama mitume hawana nguvu za Mungu katika ndani mwao. Lakini tuone Bwana anaapa kusema nini katika taifa la Israeli. Anzia mstari wa kwanza tuone. Zaburi 103 kuanzia penyewe.
Biblia inasema, e nafsi yangu, umhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu
E nafsi yangu, umhimidi Bwana wetu, na vyote vilivyo ndani yangu
vilihimidi jina lake takatifu.
vilihimidi jina la Kristo lililo takatifu.
2. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili za Mungu wetu.
3.
Yaani fadhili ni sheria za Mungu, maagizo ya Mungu. Ukipata maagizo ya Mungu hakuna jambo linaweza kuwa ngumu machoni pa Mungu. Lakini ukikataa kushika maagizo ya Kristo unapata kwamba unapata hukumu katika maisha. Hata unatembea katika magonjwa, wanakutibu magonjwa mengine hayaponi kwa ajili ya kiburi cha wanadamu, ambaye alisema katika Zaburi akasema wataangamia katika hiyo kiburi na atawalaani hao watu.
3.
Yes.
Akusamehe maovu yako yote,
Akusamee maovu yako ndipo afanye nini? Akuponye.
akuponye magonjwa.
Akuponye magonjwa yako yote.
4. Aukomboe uhai wako na kaburi.
Aukomboe uhai wako na kaburi. Kumbe tunaona ya kwamba mtu anapokufa anaenda wapi? Makaburini. Mtu anayekufa au wengine wanasema ya kwamba hata anaenda mbinguni. Hiyo ni imani nyingine. Leo nataka tuchimbe maandiko inatuhusu kweli. Aliyekufa anapokufa anaenda mbinguni ama anaenda wapi? Aliyekufa wengi wanasema, hata wengine wanasema anaenda peponi. Hakuna mahali penye tunaenda. Kumbe Mungu ndiye anatuonyesha siku ya leo aliye hai ataenda wapi ili akomboe uhai wake na katika na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Malizia tuone.
Akutia taji ya fadhili na rehema.
Sorry.
Akutia taji ya fadhili na rehema.
Akutie taji katika fadhili na rehema. Soma Mhubiri 1 na Methali 1 mstari mdogo wa 23 tuone Bwana Yesu asema nini. Kumbe mpendwa, neno la Mungu linasema wazi Ya kwamba viburi vyetu ndiyo inasababisha Mungu hawezi kukaa pamoja nasi. Viburi ambayo inasababisha Mungu wetu hawezi kusikia maombi yetu. Kiburi inasababisha Mungu hawezi kukaa pamoja nao. Ndipo hata analeta magonjwa, analeta laana katika maishani mwetu. Analeta udhaifu tofauti tofauti. Hata ukienda katika magonjwa hauna amani, hata hauponi kwa ajili ya kiburi.
Methali 1:23.
Bwana analalamika nini katika watu wake? Hata wakati utafika watakapomuita Bwana hatasikia kwa ajili ya viburi. Wanadamu, Mungu hatasikia. Watumishi wa Mungu, Mungu hatasikia. Na mashehe Mungu hatawasikia. Na wengine wanasema ya kwamba hata hawana imani katika ndani ya Yesu. Nataka nikwambie imani ya kusema ya kwamba Yesu hana uzima wala si njia, hiyo ni imani tofauti na imani ya kishetani. Lakini imani iliyo kamili lazima imtambue Kristo ni nani. Imtambue Kristo yeye ndiye nani. Imtambue Yesu ndiye mbaba wa amani. Anasema ya kwamba magonjwa yote ndiye anapona. Niambie kama kuna mtume yoyote aliyekuwa amesema ya kwamba aliyekuja akakufa na alipokufa akafufuka. Hakuna, pasipo Yesu Kristo peke yake ndiye aliyefufuka. Bwana asifiwe. Soma Methali 1:23.
Biblia inasema, geukeni
Soma na sauti.
kwa ajili ya maonyo yangu.
Tukeuke katika maonyo ya Kristo Yesu.
Tazama,
Angalia siku ya leo.
nitamwagia roho yangu
Bwana Yesu anasema katika makosa, katika shida, katika udhaifu, Bwana anasema atawamwagia roho yangu. Walio nani? Waliopondeka, ambao wanasikia sauti ya Mungu, ambao wako tayari ya kufanya sheria ya Bwana wetu Yesu Kristo, walio tayari wa kufanya maagizo ya Kristo Yesu
na kuwajulisheni maneno yangu.
na kuwajulisha katika maneno ya Kristo. Jinsi siku ya leo nimesimama mbele yako kukujulisha kwamba nikwambie neno la Mungu. Biblia haiwezi kuzingatia, hairuhusu mtu aliyekufa wamfanyie ibada wala atolewe sadaka. Hapana, hayo ndiyo siku ya leo na kujulisha aliyekufa hana ijara, hajui neno lolote, kumbukumbu lake limesahaulika, hana faida tena walio hai. Sasa mtu ambaye anasema ya kwamba tunaenda kufanya ibada, tunaenda kufanya katika ibada waliokufa, hiyo ni imani ya kishetani na ni imani ya kimapepo, si katika imani ya Kristo Yesu.
24.
Yes.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Kwa kuwa nimewaita walio wangu nao wakakataa, wakawakiana tamaa katika tamaa, wakaenenda katika akili zao, wakamwacha yeye aliyemuumba, aliyeumba mbingu na nchi, wakaabudu mnyama badala ya muumba. Sasa anasema atakapowaita hao walikataa, wakaenenda katika viburi vyao. Ndiposa hiyo viburi wanadamu wanaangamia, hiyo kiburi watu wengi wanaangamia pasipo kugeuka katika kusikia sauti ya Mungu.
Nimeonyosha mkono wangu
Sasa na hapa ya kwamba sasa nimeunyosha mkono wangu.
asiangalie mtu.
Sasa Mungu amesema hata angalia yoyote, mtapiga yowe, mtapiga nduru, maisha sijui imefanya nini, magonjwa imefanya nini, sijui maisha imekana kwa ajili ya viburi ambayo tuko nazo. Lakini kama siku ya leo tutasikia sauti ya Bwana, tumrudie Kristo, tumwamini, tuna faida katika maishani mwetu.
25. Bali mmebadilisha shauri langu,
Bali sisi tumebadilisha shauri ya Mungu. Tumebadilisha namna gani? Tunatoka tunaenda tunasema ya kwamba na mtu ama mtu aliyekufa anaweza kukwambia jambo fulani. Hapana, mtu aliyekufa hawezi kukwambia kitu. Mtu aliyekufa hawezi kukwambia kitu yoyote. Mtu aliyekufa, hata mashehe wengine, hata mabishop na mareverend, hata katika makanisa watu wanasema aliyekufa anakuja kuniambia report. Hakuna hiyo imani. Maandiko yanasema aliyekufa hana uhusiano tena katika mtu aliye hai. Aliye hai anajua kwamba atakufa, lakini aliyekufa hajui neno lolote. Sasa mtu aliyekufa hana faida katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Sasa viburi vyetu vinafanya Mungu anakaa mbali pamoja nasi.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Wala hakutaka sauti ya Bwana wetu Yesu.
26.
Yes.
Mimi naam nitacheka siku
Mimi na unaona Mungu anasema atacheka siku ya msiba.
ya msiba wenu,
Yes.
nitadhihaki hofu yenu.
Nitadhihaki katika hofu. Tutaomba, tutakuwa na mateso, tutakuwa na majaribu, lakini Bwana hatasikia. Kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya makosa, kwa ajili tunainamia mizimu, tunaabudu mizimu, tunaabudu waliokufa, tunaabudu mashetani. Kwa ajili ya dhambi tunasema ya kwamba tunafanya ibada. Hiyo si mapenzi ya Mungu. Si Biblia ndiyo inasema. Wewe ndio wanadamu ndio walikuja na hiyo mfumo ya kujifariji katika mambo yasiyokuwa ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wanadamu wanajifariji hadi tunaenda kufanyia baba yetu ibada, tunaenda kufanyia aliyekufa ibada, tunaenda kumtolea sadaka. Hiyo haina katika ufalme wa Mungu. Kwa maana Mungu anasema atacheka siku ya msiba.
27.
Yes.
Hofu yenu ifikapo kama tufani,
Uovu ya Mungu, dhambi zetu, makosa yetu, tutakapokuwa tunapitia mateso magumu katika maisha, Mungu hatasikia wala Mungu hatatuangalia.
na msiba wenu ufikapo
Na msiba wenu ama msiba wetu utakapofika katika maishani mwetu kama kisulisuli.
kama kisulisuli, dhihaki na taabu zitakapo
Angalia tena kitabu cha Isaya na 24 mstari mdogo wa 5. Bwana Yesu anasema nini? Maana watu wengi wamejificha katika makanisa, wanafanya mambo yasiyokuwa ya maana. Na hii maneno ambayo watu wanafanya ni viongozi wa makanisa, ni viongozi ambao watu wa Mungu wanawasikia. Kondoo ya Mungu inafaa iende iwasikie. Hao watu ndio wanawapoteza watu. Hao watu ndio wanafanya mambo yasiyokuwa ya maana. Wanatoa imani iliyo kinyume ya mapenzi ya Mungu. Wanafanya mambo, wanasema sisi tuko katika kanisa, sisi ni viongozi, sisi tumesomea, lakini kumbe si katika mapenzi ya Mungu. Kumbe mtu aliyekufa hana ishara, aliyekufa hajui neno lolote, lakini wewe unatoa watu wanaenda kuabudu aliyekufa. Tunaenda kutoa ibada katika waliokufa. Hiyo ni imani potofu. Soma tuone anasema nini? Isaya 24 mstari mdogo wa 5.
Isaya 24 mstari mdogo wa 5, Biblia inasema, tena dunia imetiwa unajisi
Kwa ajili ya dhambi dunia imetiwa unajisi. Imetiwa mpaka katika madhabahu ambao watu inafaa waone ukweli. Hao ndio wanaongoza watu waende katika dhambi. Ndiposa Yesu akasema kipofu hawezi kuongoza kipofu. Hao wote watatumbukia katika shimo. Sasa maana waliokuwa ambao ni watumishi wa Mungu inafaa waonyeshe watu njia. Hao ndio wanaongoza watu waende watoe sadaka katika waliokufa. Waende watoe sacrifice katika mila na miungu zingine. Hao ndio dunia inasema ya kwamba Mungu anasema dunia imejaa uovu. Huo ndio uovu, ndio Mungu amekasirika.
kwa watu wanaokaa, kwa maana wameziasi sheria,
Kwa maana hao watu wameziasi sheria ya Bwana wetu Yesu Kristo, wamebadili amri ya Mungu, wamelivunja agano la Mungu ya kuabudu.
wamebatili amri, wamelivunja agano la milele.
Badala ya kuabudu Mungu wanaabudu mizimu. Badala ya kumtukuza Bwana wanatukuza waliokufa. Badala ya kumsifu Bwana wanasifu wanadamu. Hiyo ndio imani potofu, Mungu amekasirika.
Ndivyo sababu laana imeila dunia
Ndiposa hiyo laana imeikula dunia. Tunaishi katika mateso. Tunapoangalia katika maruninga yetu, tunapoangalia katika social media, tunapoangalia katika mitandao, watu wengi zaidi ya mitandao, watu wengi mauti na magonjwa na kupigana na vita mbalimbali ambayo imejaa katika dunia. Si katika watu wa msifu Bwana, kwa ajili ya dhambi imejaa katika dunia. Inafaa tukeuke, ambaye mtu atakayesikia sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo.
na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Nao wanaoonekana wameonekana ya kwamba wana hatia machoni pa Mungu.
Ndivyo sababu watu wanaoikaa dunia
Ndiposa watu sisi tunayeishi katika hii dunia tumeteketezwa, tumeteketeza katika njia gani?
wameteketea.
Wewe una magonjwa ambayo hayawezi tibika. Mwanadamu siku hizi wanapata misiba, wanaenda katika mahospitali wanakuambia hata magonjwa hii haiwezi kutibika. Wanakuwekea katika mizigo mizito, wanakuambia kwamba lazima ufanye hii. Hata wengine wanawatoa katika chakula, usikule hii chakula, usikule hii chakula, usikufanye hii. Lakini neno la Mungu alisemi hivyo. Maana Bwana akasema utakayoshinda mtakula mema ya nchi. Sasa utakula mema gani? Maana shetani amekunasa katika vyakula. Shetani amewanaza katika mambo ya dunia. Shetani amewanaza katika sheria na maneno ambayo tuliyojiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Mwanzo anasema nini? Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana anasema nini katika wanadamu? Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Yesu anasema nini? Maana watu wanadamu tujirudie. Tujirudie tumtafute Bwana. Tujirudie tumuangalie Yesu. Tujirudie tumtafute Kristo katika maishani mwetu. Pasipo kujirudia Yesu hatatuona. Pasipo kujirudia tuabudu wa Mungu, tunaabudu mizimu. Tuachane na hiyo ibada. Hiyo haina maana. Tusiabudu majini, tusiabudu mairizi, tuabudu Mungu wa Israeli. Maana aliyekufa hana jambo lolote. Aliyekufa hana faida ya kumtolea sadaka. Aliyekufa ajui ya kwamba jambo ambayo itakaye, hata muweke majini ajui jambo. Hata ukimwekea kitu ya damani hawezi jua. Hata ukimwekea gold hawezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Malizia tuone.
Mwanzo 2 kuanzia 7.
Anasema nini?
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi
Bwana Mungu tena Bwana akafanya mtu katika mavumbi ya ardhi,
ya ardhi, akampulizia puani pumzi
akampulizia puani pumzi ya uhai,
ya uhai, mtu akawa na nafsi hai.
mtu akawa na nafsi hai.
8. Bwana Mungu Akampanda bustani
Bwana Mungu akampanda katika bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake Kila mtu aliyemfanya.
upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. 9.
Yes.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti
Bwana Mungu akafanya vyote vinavyojaa katika dunia. Ukisoma Zaburi 4 anasema mali yote vilivyomo dunia ni mali ya Mungu. Sasa Mungu anajivunia katika dunia aliyoumba, lakini kwa ajili ya dhambi pike imepata dunia, pike imepata dunia, na imepata dunia nini? Imepata mwanadamu ambaye anaishi dunia, ambaye inafaa ishi ale mema ya nje amwabudu Mungu. Kwa ajili ya dhambi na makosa, Mungu amekasirika, amemwekea hasira, na zaidi yoyote hata akamwekea nguvu za mauti ili mwanadamu aangamie.
Kila mti unaokaa.
Umemaliza, soma kitabu na Zaburi 104 mstari mdogo wa 9. Tuone Bwana asema nini. Napitia tu hivyo kwa ajili ya watu wajue ya kwamba kumbe maneno ambayo tunafanya katika mashehe, katika makanisa, katika maaskofu ambayo wanafanya maneno ambayo wanajifariji katika mikutano si halali machoni pa Mungu, ni kinyume ya neno la Mwenyezi Mungu.
Zaburi 104 kuanzia 9.
Mstari wa 9 anasema nini?
Umeweka mpaka yasiupite,
Ameweka mpaka asifanye nini? Asiupite mwanadamu,
wala yasirudi kuifunikiza nchi.
wala haya maneno yasirudi tena yafunikizwe katika nchi.
10. Hupeleka chemichemi katika mabonde.
Upeleka chemichemi katika makonde. Umemaliza. Bwana asifiwe. Hapa neno Mungu anasema ya kwamba ameuisha maisha yetu, ameuisha nafsi yetu. Sasa anaendelea kusema ya kwamba sisi tulio hai tunajua kwamba tutakufa. Sisi tulio hai tunajua kupambanua mema na mabaya. Sasa wewe na mimi tuna amani kupitia ndani ya Kristo. Kuna amani kupitia katika mkono wa Kristo. Tuna amani kupitia katika neema ya Kristo, katika utukufu wa Bwana. Sasa hapa neno linasema ya kwamba sisi tulio hai tunajua kwamba tutakufa, na waliokufa hawajui neno lolote. Hatuna tena mipaka tena katika watu wengi. Sisi tuko mbali na waliokufa. Nataka nikwambie, kumbuka historia ya Lazaro. Lazaro alikuwa kumcha Mungu, alikuwa anampenda Mungu, lakini wakati alipolala, andiko linasema ya kwamba akachukuliwa akaenda katika kifuani mwa Ibrahimu. Ibrahimu anasimamia nini? Baba wa imani katika dunia hii. Lakini si anasema ya kwamba Ibrahimu, hapana, yeye anasimamia baba wa imani na watakatifu wote wanaoamini imani ya Kristo, hao ndio watachukuliwa, wataenda siku ambayo Yesu Kristo atarudi, ndiyo Kristo atawachukua awaweke mahali penye Mungu mwenyewe anajua. Lakini mtu aliyekufa hawezi kwenda mbinguni direct. Mtu anayekufa anaenda wapi? Nataka tuone leo. Aliyekufa wengine wanasema ameenda mbinguni, kumbe hiyo ni imani si sawa. Ama kama ni imani hiyo iko sawa, tutaona maandiko inasema nini. Tutaona Bwana anasema nini. Aliyekufa anapokufa anaenda mbinguni wala anaenda wapi? Wengine wanasema anaenda peponi, wengine wanasema ya kwamba anaenda katika mbingu. Hapana, Biblia inasema mwingine akaniuliza akisema ya kwamba na Ibrahimu alichukuliwa akaweka wapi? Ibrahimu ama Lazaro alichukuliwa akaenda katika kifuani cha Ibrahimu. Na Ibrahimu anasimamia wote watakatifu. Ibrahimu anasimamia wote wanaomwamini Mungu, wote wanaomuishia Bwana, wote wanaomtukuza Bwana. Hao ndio njia ya uzima ambao wanamuona. Sasa kupitia katika imani, sisi tunajiika katika imani ya Ibrahimu na Isaka na mitume wale wengine wote. Sasa Ibrahimu ni baba wa imani. Sasa sisi tutakapochukuliwa hatuendi direct mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Nataka nikwambie kuna siri kubwa katika maandiko. Kuna siri kubwa katika hili somo. Lakini wewe na mimi, watu wengi tumetanganywa. Tumepotezwa katika imani ya kidunia. Tumepotezwa katika mambo ya dunia, mambo yasiyofaa, mambo yasiyokuwa na amani. Lakini tumepotezwa, tumetanganyika katika dunia mzima. Lakini Bwana anasema nini? Tunapokuja tunapoona maandiko yanasema ya kwamba aliyekufa anapokata tu roho, wengine wanasema ya kwamba na aliyekufa ananikujia katika njozi, ananikujia ananiambia mambo fulani. Hapana, kumbe ni imani ambayo si sawa. Ni imani ambayo si sawa, si sahihi machoni pa Mungu. Lakini wanaokufa kuna sehemu ambayo wataenda. Ama wanaokufa wanaenda katika ufalme wa nani? Wanaokufa wanaenda katika sehemu gani? Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Tuache kupotezwa katika imani. Tuache kupotezwa katika imani ya kidunia. Tuache kupotezwa katika maneno ya kidunia. Bali tuwe na imani katika ndani ya Kristo. Tuwe na imani katika Baba wetu. Maana Biblia inasema, najua kwamba tulio hai tutakufa.
Na waliokufa hawajui neno lolote, na kumbukumbu lao limedharauliwa. Sasa mbona tuabudu waliokufa? Mbona tufanye ibada katika waliokufa? Mbona tutolee sadaka waliokufa ati ndiposa wasamehewe dhambi? Hiyo si imani sahihi. Bali imani sahihi kumwamini Yesu, imani iliyo kamili kumtarajia Yesu, imani iliyo sawa sawa kumtukuza Bwana, imani iliyo sawa sawa kumuinua Yesu katika moyo wa mwanadamu. Yesu anatukupenda. Mahali uliko, kaa ndani ya Kristo, usipoteze imani yako. Bali aliyekufa, ukisoma kitabu cha Ayubu, anasema na mtu aliyekufa hawezi toka tena katika makaburini akaja akakupatia ripoti. Hiyo ni imani nyingine. Lakini Bwana anatupenda. Mahali uliko Kristo akulinde. Ama una mambo mengi, tutazidi kujifunua, tutazidi kujifunza, lakini Bwana wa amani akubariki. Wacha tuombe. Ninakuinua Yesu mahali mtumishi wako aliko, anayesikia hii sauti, mbariki ukamuinua kwa maana ni Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Asante Yesu.